Usafi wa mikono na kuwa na barakoa chaque jour, chaque temps, chaque moment, wote wavale sawa vile chef de l'etat alisema, tusipinge sauti yake, ila tuheshimu sauti yake na ni kumafaa yetu.
Shughuli baina kadhaa ya rejea kama kawaida Agosti 15 mwaka wa 2020 ndani mwa tarafa ya Moba baada ya serikali kuondoa makataa ya hali ya dharura kufuatia virusi vya korona. Ujambo watazamaji na wasikilizaji wa runinga Leo Njo Leo na karibu kwenye habari hiyo. Kabla ya kuendelea na msalimu pia director wa runinga Bulamba Odon na upande mwingine Ibwala Ikomi Shambui. Mimi ni Isidoro Kashule na waletea habari hiyo kutoka Moba, mkoa wa Tanganyika, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Afrika ya Kati. Ni toka siku hii ya Jumamosi Agosti 15 mwaka wa 2020, shughuli baina kadhaa ikiwemo usafiri wa pamoja kwenye meli na gari, michezo na kanisa imerejea kama kawaida ndani mwa tarafa ya Moba. Hiyo ni baada ya serikali kuondoa makataa ya hali ya dharura miezi 5 baada ya jamhuri kukabiliwa na maradhi ya virusi vya korona hapo mwezi Machi. Hata hivyo, kanali wa polisi wa taifa eneo hili la Moba amesema kusifu raia kwa kuendelea kuheshimu makataa ya ukingo. Hasani Buyoka Bini Aliasi amesema polisi wakiwa na vazi ya kiraia wamesambazwa katika kanisa na eneo mbalimbali ya wazi kuchunguza watu kama wameheshimu mito ya serikali.
Bo, ujumbe ule umepokelewa mzuri paske ni ujumbe mkuu wa juu, na sisi yote tunapasha kukubali kuvala barakoa saa yote. Peut-être wakati ya kulala njo abakusema, mais ukipenda pia unalala nayo, ce n'est pas aussi mal. Ni juu ya kujiprotéger. Mais ninaona udhaifu kidogo depuis balianza na makanisa, ni ba pasteur ni ba clergé bamoya tu njo balikuwa banavala ile barakoa, mais wangine abakuleta ile barakoa, mais vya kusugua mikono vile vyote vilikuwa nafasi yote ile, njo nashukuru. Mais baendelee kuteja watu kusema hakuna mtu wa kuingia kukanisa bila barakoa, sababu inakuprotéger wewe kwanza na inaprotéger mwenzio. Donc hatuyapenda kufunga watu, sababu tukifunga hatuya shauria ni vibaya, njo banaita police préventive, tungae na prévenir. Mais wakati tutaanja kuchâtier, tutafunga watu na maamende itakuwa malipizi makali.
Ndiyo, lakini pengine kutaka kujua, tayari jana kumekuwa na ibada na culte mbalimbali imeanza, sijui kama polisi imeshuka mitaani kuweza kufanya uchunguzi.
Polisi ilifika nafasi yote kwenye balikuwa banafanya baculte relema. Tulifika na nguo zenye haiko ya kazi, tulifika kuangalia na walinipa rapport ya makanisa yote. Kitu walisifu ni kusema watu waliosha mikono, kulikuwa vya viosha mikono, mais barakoa wengi wangali wazaifu, na tunaomba wale wa population wangali wazaifu kuvala barakoa waivale, paske wakati tutaanja kufunga isiwe miali ku polisi. Polisi inapewa ruhusa ya kufuatilia ile na mkubwa ye peke wa nchi.
Na namna gani mnaweza kutumika sasa hivi sasa hasa kwenye eneo ya mipaka juu ya usafiri? Tumeshaona meli imeanza kutembea, watu kutoka nje. Polisi hapo mnajiandaa namna gani kuweza kuchunguza watu wa kuingia na kutoka?
Polisi inafuatilia ile yote na kwenda siku na waza, utaona mtu yote anapenda kupanda bateau kwenda Kalemie atavala barakoa, na mwenyewe hatavala barakoa hata safiri. Njo mpango ile inataka kuwa sasa hivi hapa tunachunga mpango kwa baba administrateur wa kutupatia nguvu ya kuweza kuambia watu kwa mtandao wa radio kusudi watu wajue kama kwa kutembea inaomba kuwa na barakoa. Kama unakosa barakoa na waza hautatembea, paske kuna wengine wanzetu mbele ya kutembea unafanya test.
Bo huku kwetu hakuyakuwa ile ba vyombo vya test, ndio sababu hatuta oblige watu kufanya test, mais kukamata temperature batakamata, na kisha unakuwa na barakoa. Kama hauna barakoa hutaingia.
Kanali wa polisi Hassan Buyoka Bini Alias, lakini pengine turudi nyuma, tumepita karibu ya miezi 5 ama 6, tumekuwa kwenye hali ya dharura iliyoombwa na serikali. Kwa uchunguzi wenu mmeweza kuchungua namna gani pamoja na hatua yenu ya serikali, mmeweza kuchunguza namna gani kipindi chote hiki cha miezi 6 ambacho tumekuwa katika hali ya dharura juu ya ugonjwa wa coronavirus?
Mimi comme kamanda wa territoire ya Moba, antuka ninasifu population ya Moba ya territoire yote nzima, sababu kamem waliacha vigundi vigundi, ile vigundi vigundi ingelitutuma kupata hiyo magonjwa, na mpaka kwa sasa ina apart l'administrateur mwenye iko na ruhusa ya kusema kama magonjwa iko magonjwa hayuko, ni yeye tutachunga wakati atapita kumtandao. Me mimi najua walizichunga sababu walikubali, malgre ilikuwa nguvu, makanisa ililia, ba fete balilia tusa me bale ba manganda balilia, ba materase balilia, ile yote ni upungufu wa kupata pesa. Sasa kwa sasa wanawapatia ile nguvu ya kurudilia ile makazi tena, ila wavae barakoa na kuosha mikono saa yote nafasi yote.
Lakini kuna watu ambao wana wasiwasi, wanasema kwamba hata kama serikali imesema imeondoa hali ya dharura, watu waanze kutembea, ina hatari kubwa sana. Huenda sasa ugonjwa huu ukafika katika maeneo ambayo haikuwa na ugonjwa, kwa mfano Moba hakukuwa ugonjwa huu, kwa sababu watu wataanza kwenda Lubumbashi, wataenda Kinshasa, watakuja hapa. Hamuoni pengine ile watu wanasema inaweza kuwa kweli, kanali?
Kama watu wanasema vile, waandike vibarua kusema waache kutembea, watu waache kutembea, tutafuatilia tu vibarua vile wavitume kule kwa mwenye alipana ruhusa ya watu kutembea nafasi yote, me bakuwe wanavala barakoa. Na kama wao wanasema hapana, hapa kwetu Moba hatupende kwenda Lubumbashi na wa Lubumbashi asikuye, baandike bafikishe ku Assemblée Nationale, Assemblée Nationale itafikisha ku Sénat na président peut-être atajibu.
Sijui kanali wa polisi, kwa nini serikali inasema kwamba mtu yoyote ambaye atashindwa kuheshimia hii hatua kanuni ya usafi ya kujikinga na coronavirus anaweza kutozwa fine? Kwa nini alipe fine?
Bo kutosikia, paske kama unasikia habatakulomba kitu, me kama usikie batakukokota sikio, na ile sikio kwa leta ni nini? Ni fani. Halo.
Na kama mtu analipa fine, si ugandamizi ambao serikali inafanyia umma?
Bo kama ni ugandamizo, we na weye unagandamiza serikali sababu haupende kutii serikali.
Ni nini kanali wa polisi sasa tuwekelee juu ya ugonjwa wa coronavirus, juu ya usalama, juu ya mawasiliano kati ya raia na polisi kwa wakati huu?
Tubebane bega kwa bega juu ya kulinda usafi wetu na kulinda pua, kinywa na barakoa kusudi tusifikie kupata hiyo magonjwa kwa mtaa wetu ya Moba. Njo naomba population yote yenye kunifata kwa sasa, tukue pamoja, kila mtu awe mchungaji wa jamaa yake. Akiona mtoto yake anataka kutoka bila barakoa, amwambie hapana, rudia vala. Itatusaidia. Hapana tu kazi ya polisi, sie wote na wazazi na walimu na wapasta na wote wenye kuchunga watu, wenye kuwa wadirija ya watu, wenye kusaidia watu, wawasaidia na ile mafikiri na waza tutaisha hiyo magonjwa kwa mugini yetu wa Kongo bila kufikisha ile magonjwa hapa Moba, na itakuwa furaha na vigeregere ku dunia mzima.
Raia kadhaa tuliokutana nao wamekuwa na maoni hayo kwa serikali kuondoa makata ya hali ya dharura.
Nini? Bo, kia kwanza bana journaliste, si tunashukuru Mungu na tunamshukuru Monsieur le President Kwa kutusaidia hako kama ja mambo ya virusi corona, ya kusema kama transport inafunguliwa na mamvumo mengine inafunguliwa kuhusu ya mambo ya kubeba batu gisi tulikuwa tunabeba zamani. Hapa kuMoba kama leo hatuanza kubeba bale batu isi president anasema ni a partir ya administrateur. Sa president alifungaka kule Kinshasa akasema batu wanza bajiarrêter ja mambo ya transport. Territoire naye kalancer ikasema a partir ya leo hakuna kubeba tena watu ngisi wana bebaka, tunashusha quantité. Mbo ba PCR abatupatia sisi ordre ya kusema kama mwanze kubeba bia hivi na hivi. Sasa hapa kuMoba tunawindanaka. Sisi tunachunga na sisi administrateur hapa atuautoriser kusema kama mwanze kubeba 20 personnes juste mkuuliza banani ba PCR. Si tunasikia president atuautoriser kusema kama tubebe watu kama zamani. Mais ba PCR wanakuambia si vile wakubwa na sisi hapa hawayatuambia. Tunaona kama pale tunakuwa na shaka na ndio maana na sisi hatuanza kubeba watu bengi. Mpaka na sisi hapa administrateur apite ku radio naye alance. Ndio sa vile president tu na sisi hapa kuMoba ndio numero 1 wetu. Na ndio tuambiaka si bwana mitindo ya president ni bila vinaishia pale, si wote tuko chini ya drapeau. Bo vile president alance Kinshasa, si wote sisi tunasikia hapa napo kwa uongozi napo kwa mtongoza napo tunachunga pita ku radio na balance tunafuata maeshelo.
Sasa kama viongozi banabakia hata wiki nzima, mwezi mmoja wazungumzi lolote, wewe unaweza kuambia nini viongozi?
Na sisi tunaweza tukabakia hivi hivi juu ya nini? Hapa napo sisi tuko na bongozi. Mitindo ilitoka kule ifo naye alance naye hapa.
Utuambie mnatoka mu confinement, rais alisema confinement inaisha, état d'urgence inaisha juu ya magonjwa ya coronavirus. Kwanza unatuambia kwanza magonjwa ya coronavirus ulijua je?
Oh, tunashukuru Mungu sana sisi bataximen, sasa vile mimi ni chauffeur. Tunashukuru kwanza Mungu kwa Monsieur le Président de la République Démocratique du Congo, Monsieur Tshisekedi, kwa kuturuhusu kuanza sisi tuanze kuchugua batu kama kawaida tulikuwa nabeba mbele. Paske mbele tulikuwa nabeba batu ba mingi na tunaona kama maisha inaendelea kama mzuri kiloko. Mais pour le moment, wakati magonjwa ya corona ilifika, tukaingia mu difficulté moja ilikuwa totale kweli. Tukateseka sana. Beba batu 10, takuta ile 10,000 francs maana haikuwa nene hata namna kufanya nini ya kumpatia bose na kuuza essence, mais ikatushindana sana. Mais pour le moment leo tunashukuru sana kwa monsieur le président.
Na hivi unatuambia kwamba mmeshaanza kubeba watu kama vile zamani ama bado mnasubiri kidogo?
Bon, pour le moment monsieur le journaliste, tungali na woga. Tungali na woga sababu ya bapesere betu pale panjia. Tunapenda batulancer ouvertement.
Ouvertement si ndio ile rais alipita kwenye runinga ya taifa RTNC anasema transport en commun republique mzima.
Na
Sasa utaogopa nini tena?
ndio maana tunashukuru Mungu, tunachunga mchana wa leo tulikuwa na kaoga kaoga kale parce que tulikuwa na kaoga oga ka timidité, mais pour le moment hivi tunasikia monsieur le président, tunaona clair ku television, tunaona kesho tutaanza kubeba watu kama kawaida.
Lakini alisema kema mesures iko respectée, kunawa kumikono, kuvala ma masque, ku distanciation, batu bakwe mbali kidogo. Una apprécier je ile?
Sasa ile ma distance ile ndio tungaliko nayo, eh? Sasa bisi ni ndogo, tunabeba 20 personnes. Ile 20 personnes, sasa ile distance itatoka wapi? Mwa ile 20 personnes itatoka wapi? Parce que mabiti ilikuwa kidogo kidogo sana. Si ile en tout cas ndio nyenye kwa tukalia itatukalia nguvu parce que tunaona sasa ni mtego moya baanza tena kututegea. Ni kutuacha tu libre tufanye kazi na Mungu yeye pekee atatufanya na atatulinda.
Tunashukuru sana.
Asante sana monsieur journaliste. Tunashukuru sana na sisi.
Asante.
Il y a encore un mot à dire.
Juu ya kulever manani, mimi naona president alifaa mzuri kwa sababu hapa pa kwenda Kalemie ilikuwa difficile. Mtu pa kutoka hapa paka Kalemie ilikuwa 60,000 francs. Et tandis que ginsi analever manani ma mesure iko mzuri. Sasa akia sasa hivi na corona ikingaliki, il faut batu bako bana respecter ma mesure pour que isizidi kujipropager sa mafasi ingine. Njo ile naweza kuomba, mais lèvement ya ma mesure ni vizuri parce que na économie ilikuwa ikishakuwa mbaya, si benye tunatumikaka mafasi ingine makuta yakuwa inaonekana. Njo mwa ile façon tu baba.
Na banasema tuendelee kunawa vile mikono na sabuni, tubakie mu distance. Banasema tuheshimie kuvala ma masque, macache-nez. Una apprécier ile?
Ile ni vizuri kuvala masque, kuvala kunawa mikono yote ni vizuri kwa sababu tusiponawa vile Na tusipovala mask itakuwa vibaya zaidi, tunaweza ku virus inaweza kujipropager mubaya sana na watu wanaweza kufariki sana sana.
Bana lever mesure ya état d'urgence kwa rais wa jamhuri Felix Tshisekedi, wa mwananchi unasema je?
Bo, sisi twafurahi.